Kwa majina naitwa Profesa Donald John Mwanjoka, ni askofu, lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano katika mkoa wa Mbeya. Kwa kweli hiyo ni jambo ambalo linasikitisha, kwa sababu hilo ukiliangalia kwa ujumla tu kwa haraka haraka, kuna mambo mtazamo mambo mawili matatu. La kwanza inawezekana ni malezi yetu sisi wazazi. Inaweza kuwa ni malezi sisi wazazi, kuna mahali ambapo aidha tumezembea katika kuwalea watoto wetu. Kwa ninapozungumzia hiyo, kwa maana kufuatilia kile ambacho wanajifunza watoto, kwa sababu kama tunafuatilia si wazazi, tutajua mwenendo wa mtoto wetu, lakini si darasani tu, lakini hata mwenendo wa hata kama wanatoka majumbani mwetu, kwa wazazi, kwa walezi, ni kufuatilia mtoto anakaa na nani. Wakati mwingine inaweza kuwa si wazazi tuko vizuri, lakini pia ni ile magroups yao, ile makundi wanaoishi nayo, yale wanapotoka au wanapokuwa nje ya shule au inakuwaje, je, wanachangamana na nani? Kwa sababu katika dunia kuna mchanganyiko wa watu. Sababu hatutegemei mtoto ambaye anasoma mdogo tu alafu anakwenda kuandika. Ni vitu vinashangaza sana. Hata mara kwanza mimi niliposikia nishtuka sana kusikia mtoto anaandika vitu vya ajabu. Yote inatokana na malezi au maadili ambayo yamekosekana katika nchi. Mahali pa kuanzia, kwanza tujaribu kufuatilia kwa nini inatokea hii, chanzo chake ni nini? Hiyo nafikiri ndio mahali pa kuanzia. Tuanzie kuona chanzo chake ni nini, na hicho tufanye kwa haraka, kwa sababu tusipofanya kwa haraka hatujajua kwamba ni kubwa kiasi gani. Maana tunaona ile kadri miaka inapokwenda tunaona jambo linaendelea hilo. Sasa inabidi tufanye hivyo, na sisi kama wazazi, lakini pia sisi kama viongozi wa kiroho tuna wajibu sasa, kwa sababu tunasaidia na serikali pia, na tuna washirika kama nilivyozungumza, tuna waumini wetu majumba kwenye nyumba zetu za ibada. Tutakazania kuwafundisha watoto maadili, kwa sababu tuna vipindi vya watoto ambavyo tunakuwa navyo kwenye nyumba zetu za ibada karibu kwa sababu tunajua issue kama hizo wenyewe watangazaji, waandishi wa habari, mmeshagundua hivyo mpaka mnatuliza. Tunapata changamoto, tumeigundua na sisi tutachukua hilo kwamba hilo tuna ni janga, kwa sababu hawa watoto tunataka tuwajenge, tunataka waendelee, wasome, wafanye vizuri, ndio kutusaidia sisi Tanzania. Tukiachia hivi tunatengeneza, mtu mwingine anasema bomu, tunalitengenezea sisi wenyewe. Maana tukiachia bila kushughulikia, tukaliona kama ni kitu cha kawaida, linakuwa, linazidi kukua, na hawa watu wanaishi mitaani, ndio tutaanza kuona matokeo yake yale yanayofanyika. Si kuandika tu, ndio kesho unaanza kushangaa kwamba huyu ameshavunja nyumba, huyu kaua, huyu kasikia kitu gani. Sasa hivi tunasikia katika nchi kwamba kuna mauaji, umesikia mpaka watoto, kuna mambo ya ushoga, tumesikia mpaka mashuleni. Nafikiri ni mambo ambayo mnashughulika, mnatangaza, yanaanza kidogo kidogo. Sasa tukipuzia kwamba limefanyika kwa jirani, mimi halinihusu, matokeo yake sasa itaanza, itakuwa kwa jirani, itakuwa kwa majirani, itakuwa kwa mtaa ama kijiji ama kitongoji, mwishowe na wilaya mpaka kitaifa. Alafu tunakuja kuona kwamba kumbe ni bomu ambayo tunaanza kuhangaika nalo, inaanza gharama kubwa, tunaanza kuteseka wakati sasa limeshaenea. Kwa hiyo ni vizuri mwanzoni hapa lazima tushughulikie kwa haraka iwezekanavyo, tulichukulie kama something priority katika maisha yetu. Niombe kwamba hata wale ambao wanataka kurudia shule wasaidie, tusiwache watoto wao. Ni ombi langu pia kwa serikali, wasiwache watoto ambao wengine labda darasa wengine wamefeli, maana ni wadogo sana, wasiachwe, maana umri ulionao sasa hivi tofauti sisi tulikuwa tunasoma, tulikuwa watu wazima kidogo kuliko watu sasa hivi, watoto wadogo sana, wasiachwe hata kama wamefeli, wasaidiwe kwa njia yoyote ili waendelee na shule, sababu hao tunahitaji katika nchi yetu, ndio tulete maendeleo katika nchi yetu.